Upande Ibraah imebidi achimbe Konde Gang hata kama Harmonize hajapenda, kwa sababu amesema yeye alimpenda sana, lakini sasa industry imempenda zaidi.
Game imempenda zaidi. Yeah. Sio mbaya pia.
Of course, taarifa zilikuwa mingi sana.
Hey.
Harmonize pia alikuwa akionekana kama yeye anamng'ang'ania sana, anamng'ang'ania sana Ibraah, hawataki wamalizane. Lakini pia Harmonize amekanusha ya kwamba hakumwambia Ibraah kama anatoka Konde Gang alipie bilioni 1.
1B.
That means kwamba Ibraah cha kwanza ameongopea umma, inabidi atuombe radhi. Lakini pia kingine anasema kwamba Ibraah ni kweli alimtumia message na kumwambia kwamba anataka kuondoka Konde Gang. Sijui unaelewa.
Yeah.
Lakini pia Konde Boy amezungumza kwa urefu zaidi kuhusiana na maamuzi yake akiwa kama CEO wa Konde Gang, kwenye uamuzi wake yeye kuamua Ibraah aondoke Konde Gang au abakie Konde Gang, na ameamua kitu gani?
Yes.
Bwana mdogo inabidi alipie bilioni au inabidi afanye nini?
Au namna gani vipi? Sema nimependa caption ya kile ambacho amekiweka. Sawa, caption yake imeelezea hisia zake ama maoni ama kile kitu ambacho anataka akiseme kama msanii, kwa sababu kasema hivi, stays forever kama msanii Harmonize.
Ndio.
Ningependa kuaddress hili jambo ili liwe clear kwa kuwa huu ndo msimamo wangu mimi. All the best kaka Ibraah. Tamko rasmi la kimaandishi, Konde Gang Management will address more. Yani like hiki alichokizungumza ni kama msanii Harmonize, sio CEO.
Na sio CEO wa record label.
Na amesema kabisa kwamba kwenye caption yake andika kwamba Konde Gang watatoa maelezo, wata address vizuri kabisa.
Wata address kila kitu ehe.
Though alichokiongea ndicho ambacho ndo msimamo wa Konde Gang akiwa kama CEO.
No, ame address kai
Tumsikilize Harmonize hapa.
Tumsikie Konde Boy hapa.
tumsikilize.
Kwanza kabisa nikiri kwamba mdogo wangu alinitumia message na kuniomba kwamba anataka kutoka kwenye lebo akawa independent artist. Nami nilimjibu straight kwamba mdogo wangu, I wish all the best. I got you back all the time as usual. Kaa chini na viongozi wa Konde Gang, radio contacts, mfano Laizi, muone mnafanyaje. Yeah, contract inasema endapo atataka ku terminate na ku own master, kununua own master. Sema master namaanisha catalog, the whole entire catalog, nyimbo zote hata zile ambazo amezifanya na mimi, ili ziwe za kwake lifetime, ziwe zinaingiza pesa kwake lifetime, inatakiwa alipie kuzinunua hicho kiasi cha pesa kilichotajwa kwenye mkataba ambao mdogo wangu alisign 4 years ago na kampuni ya Konde Music. Hayo ndio ilikuwa ni mazungumzo na yeah, lakini sijui nini kimetokea kwake baadaye. Akaja kusema on his social media kwamba nimemdai kiasi cha bilioni 1. Nikiri kwamba sijamdai kiasi cha bilioni 1 na nisingependa pesa yangu tena ije kunichafua mwenyewe. So I did my best. I wish him all the best. Nampenda sana, msupporteni sana. He's an independent artist from now on. Nikiwa naongea promoters, mkiwa na show mwiteni, fanye pata riski, aisaidie familia yake.
Kwa akiwa kama CEO wa Konde Gang amethibitisha ya kwamba kwa sasa hivi Ibraah ni msanii huru, ni independent artist, kwa sababu wao kama Konde Gang wameamua kumwacha afanye shughuli zake, au vipi washikaji zangu?
Ibraah yuko huru. Yeah. Mimi nimependa sana bwana.
Na mimi
Hey, it's good for the game.
Yeah.
nilichokielewa hapo ni kwamba Harmonize kumdai Ibraah bilioni 1.
Alimdai bwana.
Aliyekuwa anamdai Ibraah ni Konde Gang, ambayo ni
Management. Ambao ndo management.
Harmonize naye amejichanganya.
management, sio Harmonize.
Mimi sitaki kuonekana labda niko upande wa mtu yote, lakini Harmonize mwenyewe kwa mkono wake na Instagram yake alipost kwamba you have to pay 1 billion.
Sema 1B.
Yeye mwenyewe alikuwa anapost anaandika hivyo.
Si aliandika you have to pay the label ama aliandika
Alisema you have to pay the label, lakini pia alisema 1 billion. Na yeye akasema
Hapa
label. Sasa
amemchangia, na akasema kwamba amemchangia 100,000.
na ambaye namdai si ndo label sasa you have to pay the label.
na hapa amezungumza kama msanii wa kawaida Harmonize.
Yeye akazungumza kama msanii, inayomdai bilioni Ibraah ni lebo.
Hawezi kuwa msanii yeye tayari yeye ni CEO. Yaani yeye tayari ni CEO.
Na kuna kitu hapa kinanipa mashaka kwamba mpaka inafikia Ibraah kumtumia SMS, that means pia hapakuwa na maelewano mazuri kati ya au karibu ule.
Of course. Of course.
Yeah, ila 1B mimi nimemuelewa kwenye fact ya kwamba ili aweze kumiliki kazi zake zile master lifetime, unaelewa maana lifetime kwamba muda wake wote lazima alipie.
Masters na nini? Maisha yako yote.
So kama ni 1B it's okay, kwa sababu kama mkataba umesema he have to pay, lakini ndio hivyo.
Na ndo yalikuwa makubaliano ya Ibraah na lebo, sio Harmonize.
Harmonize yuko right.
Maybe Ibraah alimcheki Harmonize kwa sababu ndo ulivyosema ndo CEO wa hiyo lebo.
Ndo tajiri.
Ushanielewa eh? Kwa anayemdai Ibraah bilioni ni lebo eh.
Mbosso anavotoka Wasafi alimfuata Diamond.
All right?
Sio unaelewa?
Si ndo CEO pia?
Ndo CEO na ndo msanii. When it comes kwenye mambo ya lebo, Harmonize hatakiwi kusimama kama msanii tena. Yeye anasimama kama boss wa lebo.
Aha.
Sijui unaelewa? Yaani when it comes kwenye mchongo wa Ibraah na Harmonize, kivyo vyote vile kama inahusisha mambo ya kimikataba, mambo ya biashara, mambo ya uwekezaji, Harmonize asimame tena kama msanii, na anavyomuongelea Ibraah hamuongelei kama msanii, anamuongelea kama bosi wake.
Okay.
All right.
Sijui unaelewa?
Lakini kwa maelezo yake caption anaongea kama msanii.
Hawezi kuongea kama msanii.
Na ila lebo ita address everything.
Yaani kauli, umeona kauli yake hii tunavyoizungumzia sasa hivi hapa? Yaani ile lebo ni kuja kuthibitisha tu kwa sababu yeye ndo mwenye, yeye ndo tajiri.
Yeye ndo atatoa kwamba huwa bana Rich lazima wadiscuss hiyo Konde nini ina uongozi.
Yeye kauli yake ndo maamuzi. Ndo maana wakati Ibra,
Si ina uongozi.
Kuna Harmonize Entertainment Limited.
ndo maana Ibra alisemaje? Unasikia? Ndo maana Ibra alisema kwamba Harmonize mwenyewe ndo alinitamkia, alinifukuza Konde Gang, kwamba alinifukuza mwenyewe kwa mdomo wake.
Na Harmonize kakataa.
That means kauli ya Harmonize, aliongea Harmonize, inawezekana aliongea kama msanii, lakini Ibra aliipokea kama nani?
Sio.
Ukienda jeshini, mtu ambaye amekuzidi cheo kivyo vyote vile, tamko lake likuwa either ni utani au ni serious, kwako ni order. Ndio maana
Sawa.
Lakini kuna management pia ambayo imesajiliwa.
unaweza kupigishwa magoti jeshini. Wanasema kwamba professional unaweza kupigishwa magoti hapa sasa hivi, au Febi sasa hivi umeatimba hapa, tajiri akasema bwana tungemshughulikia yule kama utani, lakini kwa Wajeda wanaambia ni order hiyo, professional unachakaa.
Kwa sababu yeye ni anyway,
E bana, fresh kama yameisha ni poa, ila na itakuwa kuna watu wamezungumza pia na Harmonize wakaona kwamba hii sio nzuri sana kwenye image ya kwake game ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu pia Harmonize, ukimzungumzia Harmonize ni A-list artist ambaye pia ana deal na taasisi pia kwa Mheshimiwa Rais, tumeona project zile mama na nyinginezo nyingi, kwa hiyo zinaendelea kuchafua ile image, so ni good for the game kama imeisha Kinyamwezi.
for real.
Mambo ya chumbani pia alizungumzika.
Noma
Ibra alisema kwamba wakati anamtafuta Harmonize, anaomba kodi wakati akiwa Konde Gang, Harmonize alimwambia kwamba njoo chumbani chukua.
Tajiri njoo chumbani.
So stories zilikuwa mingi hapo kati sana, na of course ilibidi tusikie Harmonize naye akizungumza kwenye huu mchongo, kwa sababu kusema za ukweli ni story mbaya kuwahi kuisikia kwenye muziki huu wa Bongo Flava.
Yeye anaizungumziaje? Sasa Harmonize yeye kaizungumzaje? Kwa sababu watu walipokea kwa mihemko na kusema kwamba mpaka kuna wengine wakasema wasanii wengi wanapitia hicho kitu, sema hawasemi tu.
Wanaitwa chumbani.
Ehe, kuitwa chumbani. So we have Harmonize, yeye pia amenizungumzia hilo swala la kumuita Ibra chumbani.
Ni kweli alimuita?
Kauli yake ya kusema kwamba nilikuwa nimemuita chumbani, nilikuwa sijui nimemwambia mtoe mama yake mzazi. It's sad, na sio kwamba sijui how it's tarnish image, na sio kwamba sijui kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamini kwa ni kweli, lakini sina namna. Mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, utafanyaje? First nimemwachia Mungu, second nimemsamehe, na mwisho namwombea. Mimi sihitaji msamaha wote kutoka kwake. Akiona kuna tija sawa, akiona kama kuna haja ya kuomba msamaha watu waliosikia maneno hayo ni sawa, lakini pia anayestahili kuomba msamaha zaidi ni Mwenyezi Mungu. Kwa ikimpendeza basi kwa wakati wake inshallah aseme aongee na Mungu wake kwa moyo wake wa dhati kabisa. Naamini itamuongezea baraka zaidi na atafika mbali zaidi. Kwa upande wangu mimi sina shida kabisa, na yeye ni my brother na si ataendelea kuwa my brother. Konde Gang nyumbani kwake, because Konde Gang made him.
Of course Konde Gang imemtengeneza Ibra, so Konde Gang pia wamemruhusu aondoke. Lakini pia Harmonize ameongelea mambo ya chumbani kama waliitana. Lakini kwangu mimi sio kwa ubaya, sitaki kuongea kwamba kwa sababu kwamba na entertain huu mchongo.
kwamba kuna walakini au unataka kusemaje?
Hujapendezwa na kitu?
No, sio kwamba sijapendezwa.
Maana ndo kauli zako.
Na nimewaza tu yani,
Kwamba
kani Harmonize au ingekuwa labda ni kweli alimuita Ibra chumbani akachukue pesa za kodi. Yani Chinga yeye alihisi kitu gani?
Yaani
alihisi tu kwamba ameitwa chumbani akachukua hela.
hapo unataka kuhoji kwa nini Chinga aliaddress kuitwa kwake kuchukua kodi chumbani kama si kitu salama?
Kwa upande wake
Si ndio? Yani yeye aliwazanika, aliambiwa, kwa sababu kusema za ukweli ni kashfa mbovu, lakini umeona kwa mfano kama hata Harmonize alivyoiongea, I know Harmonize, unajua yani pale najua ile ameongea ni ameicatch, unajua ni taarifa mbaya sana kwa mtu ambaye ametengeneza brand yake kwa miaka mingi kichizi yani. Na inawezekana hata Chinga alivyoandika aliandika kwa kutoa taarifa tu, ni kwa vibe, unajua zile.
kwa jazba nini zile,
Lakini for what I know, mimi nikisikia taarifa ya kwamba Pure alimuita Febi, kusema kwa labda kwa sababu wenyewe ni jinsia mbili tofauti.
Jinsia mbili tofauti.
hata kama nilikuita wewe
Hata mzazi wako ukitaka hela aje kuita uje uchukue chumbani.
Mzazi naenda kuchukua na ameniita mara kibao tu.
Lakini Harmonize si mzazi kwa Ibra, kwa sababu ni kijana wake.
Kivipi yani?
kwenye sanaa, eh? Ni mzazi,
Ilikuwa ni kuna ubaya kumwambia bwana njoo chumbani uchukue?
Basi swali hilo limuende Ibra.
inategemea situation, libaki kwake,
Why aliona kuitwa kuchukua kodi chumbani aliportray vibaya?
Yaani kwa nini aliiportray kivyo? It's either aseme labda Harmonize, kwa sababu hata Harmonize umeona anavyosema kwamba kwa taarifa hiyo kusema za kweli sio ya kweli na hana namna ya kumwambia labda kwa kivyovyote vile Chinga inatakiwa aseme Yeye kama yeye, kipi
hana namna kwa sababu ni mtoto.
Alihisi nini?
kilimfanya akahisi sio kuna kitu ametuficha?
Unahisi kuna kitu kama ametuficha hivi au?
Either tuamini Harmonize kakosewa na bwana mdogo inabidi aombe radhi, kwa sababu kumuita msanii wako chumbani ambaye ni kijana wako na wote wale ni wanaume, unajua Unajua kama getoni na machizi.
Aombe radhi. Ila sio ofisini mzee.
It's a good for the game.
Ila sio ofisini. Sio ofisini vipi chumbani tena mzee wangu?
Chumbani si nyumbani kwa Harmonize pale pana studio huko huko kuna kila kitu. Anaweza kumwambia bwana mdogo mimi niko chumbani bwana, pitia.
Hadi mikataba inapatikana kule.
Inawezekana labda ashawahi kuingia. Kwa hiyo bwana hujai kutuma na mzazi wako bwana chumbani pale kanichukulie simu.
Sawa, sasa hapo umesema.
Mezani kuna hela.
Unajua ukisoma kwa haraka haraka andiko lile la Ibraah kuhusiana na kuitwa chumbani, moja kwa moja alielezea kwamba niliitwa kwa ubaya. Yaani ukielewa kwa haraka haraka kile ambacho alikiandika.
Na aseme kwamba
Na kama kuna kitu anatuficha inabidi atuambie pale kwenye ule ubaya
Na ndo maana
aseme yani kwa sababu kivyovyote vile Ibraah inabidi aombe msamaha na amuombe msamaha Harmonize
kuna nini? Kwa sababu imagine mimi na shida alafu naenda kupata msaada sehemu, kwa nini ni portray vibaya kama naenda kupokea msaada alafu kisiwe kitu kibaya ni react?
Wao kwa nini unasema Kwa hiyo nyinyi mnataka Ibraah aombe radhi kwa radhi ya nini?
kwa kile ambacho amekiportray kwenye taswira hiyo ndogo, either athibitishe kwamba kweli Harmonize labda alimwambia anamuitia kitu gani chumbani, lakini kwa maandiko yake aliandika kwamba siku ambayo nilikuomba kodi ukaniambia nije chumbani kuchukua. Sasa kulikuwa kuna ubaya gani kama aliomba kodi na akaambiwa aje chumbani kuchukua?
Na akasema yeye sio nani? Na akasema yeye sio nani? Na alisema yeye sio nani?
Alisema yeye ni msela.
Alisema yeye ni msela.
Sio nani?
Yeye ni msela alisema, sio chakula.
Sio chakula bana.
Akimaanisha nini? Kwamba Harmonize alimwambia hivyo?
Kuna kitu Ibraah anatuficha pale.
Aseme ukweli, either amsafishe Konde Boy. Konde Boy ametengeneza hii brand yake kwa miaka mingi sana.
Kabisa.
Chinga chinga chinga.
Absolutely. Chinga.
Na Konde hana namna amesema.